Ndivisi mpo? Mimi naitwa Caro Buyela, lakini abandu ba Webuye East mwangulikha muri Mukoka Esilundu. Today I'm the most proudest woman. As a single woman, as a widow, niko na furaha sana kwa sababu watoto ambao wako hapa wengi, mama baba kama hajakufa, the man took off. Kwa hivyo mama, mmefanya kazi mzuri sana, mmezaa watoto werevu, na namwambia mpigie gavana tano. Jambo la mwisho, mimi ndio mama peke yake nimesimama kiti cha ubunge Webuye East. Napambana na hawa wanaume ambao wako hapa. Nataka kuambia girl child, kama mama yako anaweza kukuzaa, akunyonyeshe, akupeleke shule, upate grade A, ukuwe daktari, mama anaweza. Anaweza ama hawezi? Omukoko anaweza ama hawezi? Jambo la mwisho, ningependa kwa unyenyekevu sana, Governor, kama kuna kitu ambayo inakurudisha tano tena ni scholarship program. Moses, utanipatia dakika 2 peke yake. Wakati nilimaliza class 8 niliitwa Lugulu Girls, mpaka saa hii niko na barua kwa nyumba. But because my father took off, nikabaki na mama ambaye alikuwa anauza ndizi, nende Mikachi, nenda Amatore. My sister akanipeleka Namawanga Girls. Lakini mamangu alikuwa ananiambia kuwa na heshima, kuwa na nidhamu, work hard. And today niko namna gani? Niko sawa? Huyu mrembo tarehe 9 mwezi wa 8 ndio mbunge wa Webuye East. Na nitaanza na mentorship program. Wale ambao wanenaji wa kwanza ambao wamesema kwamba wasichana waweke miguu pamoja, we need a mentorship program alongside scholarship program. Jambo la pili, we need lunch program. Abana befu na bache sukulu asubuhi warudi jioni. Tusikuwe na mambo ya hapa katikati watoto wanamangamanga tunaenda kutafuta lunch program. Jambo la mwisho, I've committed 30% from my salary to empower my fellow poor women, wajitegemee, watoto wasome, tusikuwe na shida. Nani watapigia Mukoko Silundi kura? Mungu awabariki sana. Lakini kama mlienda, si mnajua tu nitakuwa hapa seminanga hapa ndita.
Kindly let me reduce now it to 1 minute each. Ama nitafunga. Because governor must address us at a quarter to two, and that is strict. Kwa sababu ya mvua.
As Your Excellency, sir, the Governor of Bungoma County, all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Mwasangalilekho Governor. Your Excellency, sir, esese ndi anano, sina lyesu bali Job Chelong. One thing, sie nakhekhala ano nabona Governor, I'm disappointed with us men. Yani nekhwenya khusala babana khuli very good. Khuli very persuasive. Lakini uli bulesi bwola nekhwikhupa mubila. That's why nobona abana bakali bakhabecha anano, papa sebaliyo ta, mayi nibo baliyo. Namwe bamayi, aba mukhwima nebindu bino namwe. Nabone khulya mala sekho khulolela kamatunda yekacha tawe. Kaba nesese nenya khukhusima escholarship program ino. Salikho omundu kundi mukaunti muno ne bukesi bukhila bwo khwola abundu bwene tawe. Ese nawulila abundu bandu baloma bali banje scholarship, nakendile mukaunti muno, nakenda mu constituency yefwe yino, nandi mbonekho omwana mulala yengene wanjisia khu scholarship ya last regime. Senabonekho ta, enywe mumanyilekho mulala? Bandu bano bosi bali ba Gavana WANGAMATI. Mala gavana esese scholarship yino, I also give an example.
Papa wase ne kanjibula esese, he was 70 years. Mala kamenyakho kimiaka 10 kafwa. Takha bandu banjeti nende scholarship nende chisendi, andi senola anano ta. Nono sindu sio bamuwele sino bandu bana be Webuye, shikilia ile mko nayo. Mwawulile? Limalilisi, omundu kalomile ali gavana sikakholekho ekasi mu county muno ta. Mala ese naloma nandi awolo moyo aba sekamenya mu county ya Bungoma tawe. Eyita omundu yaba kekisa munjuku sabonanga tawe. Omundu ya kebimbanga kumulilo sabonanga tawe. Namwe alomanga ali bukhakasukane bumwosi. Ekasi ino semwakibone. Nono esese sinenya khuloma kamakali ta, lakini nemusima basasi muli anano. Yisyayo gavana Wangamati, niye bana bano basome. Mwaloba khumwisyayo ta, babana bano home saa 12 sibuyi. Nanu ulabasomesela? Ate esese sesi nde ngopanga khusalakho bana babili bamalilisi, mala gavana sesi kasomeselekho babene abo. Aba nakosile. Basi limalilisi, esesi nakhenda sabanga ekura ye bubunge Webuye East, nasabilekho khabili bandu ba Webuye East, mulolekho omundu owangale munganakani nende khukenda ne khwimenya. Ekura selisa khwima ano ne khubahatisha tawe. Ata nakhabona my sister ano kakomitile khale kumusiara 300,000 bakhamupile ekura ta. Aba bung'ali kweli? Wacha tuseme vitendo yenye tunaweza kufanya. Nono esese saba sa mungumbukekho. Basi, mala muchuli ndabawo kanemba yete. Bwana Yesu asifiwe.
Aya, ningelipenda tunamalizia jamani, tuweke heshima kidogo, asante.
His Excellency, all protocols observed. Nilikuja hapa nikaongea kama katibu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT. Saa hii nimekuja dakika moja kusema ya kwamba Mungu amekuwa na mimi, tumekuwa kwa nomination watu wanne, na Mungu amesimama na mimi, wamenipatia tikiti ya ODM kugombea kiti cha Webuye East. Nataka kusema ya kwamba, Bwana Governor, even if you are not there, your person is taking notes. Webuye East iko na shule primary 80 primary schools. Shule za secondary ziko tatu Maraka, 12 Miu, 14 Ndivisi. Mimi kama mbunge nitawasawazisha ili shule zikuwe sawasawa katika eneo yote, ili watoto wakitoka primary wanaweza ingia secondary bila shida yoyote. La mwisho, mimi basale likela nilio bakanianga khukopa, lekha lukopakho sindu. Mimi nikiwa mbunge nitafanya kitu chenye Mheshimiwa Wangamati amefanya, na nitakuwa ninafanya scholarship nami 10 katika every ward. 30 scholarships in our constituency. Jaribu Mwalimu. Tumetoa engineer ameenda, jaribu mwalimu. Hapana bahatisha. Ese senyala khwiyika khwiba bindu ta, sikila babalimu chichoka nicho babechanga nacho chong'ene, khukhwibanga ta. Mbekho nafasi, mala mbekho mubunge oreplace Mheshimiwa Engineer Sambu. Babandi bano bosi khulolelele sanga nokhufwana tu, khulolelele. Omundu ukhola ekasi omukosi hata omulola kumubili kwewe kwong'ene nokukhwekesianga nokhola ekasi. Asante sana, Wele amulinde.
Thank you very much. Now, our next speaker is the CEC Education. But nitambue wapi Freight, Manyasi, Maraka Ward, hao watazungumza. Freight yuko wapi? Huyo ni MCA mtarajiwa, alafu kuna Peter Chemakile mwana wa Tata. Haya, ndio huyo tafadhali. CEC Education, we have got 15 minutes to Governor addressing us. Kwa sababu ya mvua. Kindly, the rest of the speakers, kindly, at a quarter to 2, the governor will be addressing all of us. Kindly, to the rest of the speakers. So we have 17 minutes to governor addressing us, kindly. Wanafunzi, makofi ya waziri wenu, makofi ya waziri wenu. Asante. Asante sana, asante. Welcome, Dr. Betty Mayeku.
His Excellency the Governor na wageni wote, nawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza, let me start by appreciating His Almighty God for this far He has brought us. It's been 5 years down the line, and when you look back, actually we really thank God for being our Ebenezer, and we appreciate Him for this far He's brought us. Secondly, I just want to, on behalf of the Department of Education, who have been implementing this program, to say that we really feel honored, His Excellency the Governor, for allowing us to implement this program. It's been a great journey full of stories. And yesterday, you know, this year we had one of the largest number. And most of the time when you do the scholarship program, it's usually our peak season as the department, and you can see even on people in the department because it's a vigorous process. But yesterday, it was such a, you know, a different atmosphere. People are so motivated, especially after getting the results that we got from our first cohort. And we really feel proud of our first cohort for making us proud. We really appreciate you. So I just want to take this opportunity to acknowledge a few members or a few people that have made this program successful. We will not have made it alone, but they've stood with us and have ensured that this program is successful. First, I want to acknowledge the Department of Education. You know, this team, they have not known holidays. They've been working from December, holidays, weekends, to make sure that this program is successful. Secondly, we had home visitation panel. This year we had over 300 working in the field. And it was one of the toughest seasons. The fuel price was high. People were using motorbikes and it was raining, but they were able to visit all the 7,000 or more than 8,000 applicants in their homes. And lastly, I just want to also appreciate our team that we've worked closely, KEPSHA, KESSHA, and the Ministry of Education for standing with us. You know, we involved them in home visitation and they've really been supportive. We really appreciate you. Lastly, ningependa, I will talk this in Swahili because it's very important. I want to say this to our parents and beneficiaries because this is an announcement. We may not have time to say this again. Ya kwanza ningependa kuambia, najua wazazi wengi maybe watoto mashule zimebadilika ama hamjapeana jina ya shule. Sasa hakikisha kuna registration desk hapo. Venye mlikuwa mnakuja kulikuwa na registration desk. Hakikisha umepeana shule yenye iko kamili, kwa sababu tukitoka hapa tutaandika ma list tutapeleka kwa hizo mashule. Mtoto akienda shule wanaangalia list na wanamkubali kwa shule. Sasa hakikisha umepeana shule yenye inafaa. Then secondly, mkienda shule, watoto wetu wakati wanaita wazazi kwenda shule, tafadhali kuwa pamoja na watoto muweze kuenda kwa shule wakiita Parents Day, because it's very important for us. God bless you so much, and we are proud of you and we are praying for your journey, the fifth cohort. God bless you. Asante.
Your Excellency, it's my singular honor and privilege to invite the Head of Public Service to introduce the government. Head of Public Service. As he comes, the next speaker is the chair, representative of education. Then we'll go to the area MCA, then minority as we close. Please put your hands together for the Head of Public Service. Kindly, ladies and gentlemen, tupigie makofi Mkuu wa Utumishi wa Umma wa Gatuzi la Bungoma, the Honorable Wambati.
Your Excellency, Governor of Bungoma, the Deputy Governor of Bungoma, our leaders from the different sectors, the leaders from the national government, our county officials, our parents, our students, good afternoon. My name is Wakoli Wambati. I'm the County Secretary, the Head of Public Service, and my job is very simple. One is to appreciate you for accepting to be our guest today, all of you. And number two, and most importantly, to let you know that there is a government that is working for you. This government is led by none other than His Excellency the Governor, And the rest of the executive. So quickly, just to introduce the government so that you know who is here. One, let me start with our CEC members. Please just stand up, our CEC members. We are rushing against time. Yes, our CEC members, starting from Gregory, in charge of trade. Betty is in charge of education. There is, next. I have a problem with my eyesight shortly. Oh, Sabwami, I can see Waziri Sabwami. And then there is Waziri Kakai, who's in charge of gender. There is Waziri Maheti in charge of water. There is Waziri Walela, who's in charge of health. There is Waziri Makanda. There is Waziri Murgor. Who else can I see there? Waziri Rhodes Collins. I'm sorry, I cannot see very far. Those are the waziris that we have around with us, with many others who are not here. Let me introduce the chief officers, please, those who are present. Starting with Chief Officer Rose. I think she was here before. There is Safia in charge of gender and culture. There is, who is that? There is Denson. Sorry, you are too far. I cannot see you properly. There is Chief Phoebe. Yes, there is Daktari Masete. There is Chief Wandili. There is Chief Mukenya, a son of the soil. There is Mahandia. There is Kapchanga. And there is Kombo. Now, next is the directors, please. I can't see. There is our directors. Just stand up, please, because I might have a lot of time to introduce each one of you. We're running against time. So our directors, please just stand up and wave to our guests so that they see you are around. Okay, sawa sawa. Ladies and gentlemen, let me have the members of the advisory team to the governor. The advisors, please just stand up so that you can wave to the team. Yes. Those are the numbers of people who advise the governor on different aspects. There is the members of the SDU team, which includes actually the advisors. I think those ones I've mentioned. There are the members of the CHVs, the wakungas, wale ambao wanatusaidia katika afya nyumbani. Tafadhali kama mko hapa, simameni ili watu wetu wajue. Hawako. Thank you very much. Asanteni kwa kuja kuwa nasi. Alafu ningependa ku-introduce our provincial equivalent of provincial administration, wale ambao wanashikilia serikali ya county katika mashinani, kuanzia sub-county admin. Tafadhali simameni. Sub-county admin. Where are they? Ndio wenzetu hapa. They are all sub-county admins across the entire county. The ward admins, tafadhali, the ward admins, wale wanakaa katika mashinani, wamevaa uniform zao vizuri hapa. Karibuni, asanteni sana. And finally we have the village admins wenye wako hapa, tafadhali asimameni. Hawa ndio ambao wafanyikazi Wycliffe Wangamati amewachagua juzi kuleta services karibu nanyi. Karibu sana. And finally, the county government workers in totality. Tafadhali wote simameni ili tuwapongeze, tuwajue. If you are a county government worker, may I invite you to stand up so that we can appreciate you. Tafadhali simameni. Sisi ndio tunawafanyia kazi katika county government ya Bungoma. So Your Excellency, sir, that is the team that works with you, that supports you, that has been running around to make sure that this scholarship is well. Your Excellency, just one word. When we took up this exercise to go to the villages, I want to tell you, the other day I sent you a message telling you my left leg is hurt. I went to the halls, to the valleys, kutafuta wale watoto wenye hatuwezi hata kufika na pikipiki.
I had to sleep and my head was lack. But I made sure I had to go to the villages to look for those children. And that's why I believed that what we are doing is noble for our people. Thank you for that opportunity. Mniombee mguu yangu ipone. Asanteni sana. Karibu tena. Asante. Ladies and gentlemen, we work as a county government. We work in close collaboration with the national government. I had assumed maybe the county commissioner will be in. I've been given the privilege of introducing the leadership of the national government, starting with the chiefs. Tafadhali, kama kuna chifu wote, simameni ili wananchi wajue. Simameni tafadhali. We have our chiefs as well as the assistant chiefs, tafadhali. The assistant chiefs, pia simameni. You wave to the crowd. Sawa sawa. And then the village wakasa, the village elders. Tafadhali bakasa ne mulio, inyukha mwesi khumubone khubera you are part of the government of Kenya. Bakasia, imakho tafadhali, and you wave to the crowd as well. Asanteni sana. I believe I want to give this opportunity to His Excellency, the Deputy Governor, ambaye ata run the next program. Okay. To recognize. Okay. I'm told there's a minority leader. Tafadhali njoo, so that you can take over from me. I had been guided differently. You take it from me, and then you introduce even our leaders who are here from the assembly. Karibu, Bwana Chemion.
Thank you very much. My name is Honorable Chemion, MCA Kaptama Ward in Mount Elgon, and I'm also the Minority Leader, Bungoma County Assembly. Your Excellency, Governor Wycliffe Wangamati, the Deputy Governor, Professor Kibanani Ngome, all protocol observed. May I take this opportunity on behalf of the County Assembly of Bungoma to introduce members of the County Assembly who have come to grace this occasion. Honorable members, wherever you are, you can come here so that you can be seen and be appreciated for attending this session. Welcome. And I hope you will be very brief. You will introduce yourself, where you come from, the ward that you represent, and if you are a member of the Education Committee, you will also tell us so that we get to know. Thank you.
Because of time, Your Excellency, my name is Mheshimiwa Hilda Lukulu Sianga. I'm in the Assembly of Bungoma. I just want to say thank you for giving our children the scholarship. And more so, I'm so proud of the students who did the exams. In the year 2021, all our children have excelled. And I'm one of the happy parents. Governor, thank you so much. God bless you. Governor, tano tena.
I am Honorable Hilary Kiptalam, MCA Elgon Ward. Gavana wetu, tano tena.
Your Excellency, I'm Styles Wangila, MCA Kabula Ward. Thank you.
Honorable Anthony Lusenaka, MCA Bukembe West Ward.
Honorable Millie Masungo, MCA Misikhu Ward. Governor, tano tena.
Honorable Christine Ngelech, a member of the Committee of Education.
Mheshimiwa Rose Mbeka, Gavana, tano tena.
His Excellency the Governor, students who are the guests of honor today, and parents, good afternoon. I'm Beatrice Wekesa, nominated MCA from Kamukuywa Ward.
I'm Paul Wanyonyi Wamalwa, neighbor to Webuye East, Matulo Ward. Governor, tutatembea pamoja. Hii ndio njia yetu. Asante.
Kwa majina naitwa Joan Kirong, MCA Kapkateny Ward. Nafikiria Your Excellency nilibahatika mtoto wa Kapkateny Ward alipata A from Tenwek High School.
Watu wa Webuye hamjambo? Hebu tusalimiane hewani. Naitwa Mheshimiwa Joan Nafula Lutukai kutoka Tongareni constituency, Naitiri stroke Abiefwe ward. Niko tu na jambo moja ya kusema. Wodi yangu saa hizi vile tunasema, niko na watoto zaidi ya 200 ambao wamepita mtihani, pia ni watoto wa Wangamati, na watoto wengine 72 ambao bado anawalipia fees. Lakini niko tu na mtoto mmoja kwa wodi yangu ambaye amefanya niseme jambo. Mzazi yake ako hapa, lakini mtoto hayuko hapa. Amekuwa na watoto watatu, watoto wawili wakajoin university na hakuwa na school fees, licha kwamba tulikuwa tunamsaidia na pesa kidogo kidogo, akatoa mabati kwa nyumba, akabaki na room ya mabati 7 ndiye alikuwa anaishi. Lakini mtoto mwingine Wangamati akamchukua, amepata A strong ya 82 points. Kwa hivyo Wangamati tano tena, ili watoto wetu wengine waweze kunawiri, na Mungu wa amani aweze kuwabariki.
Mimi naitwa Mheshimiwa Agri Mlongo Waliaula kutoka Kimilili Kibingei. Na Kibingei ndio iko na National School huko kwangu na Lugulu peke yake. His Excellency the Governor, wale watu wenye wamezungumza hapa, kesha chairman akiwa ndani, hao watu wote wanatoka Kibingei kwangu huko. Mimi kwa leo ni lazima ninene maneno mawili na inaenda kwa Western Kenya. Western Kenya tuko na Mudavadi na Wetangula. Nyanza tuko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na kwa hivyo watu wa Western, si tulipeleka hao waende wapambane huko juu, watuletee matunda hapa. Raila Odinga anapambana na kila neno lote apeleke maendeleo huko Kisumu. Na kwa nini hao wenzetu wanasema hao watu walienda kusalamiana, baada ya kusalamiana maendeleo inaenda Nyanza? Hawa tuliwatuma waende wasungumuze na rais wa nchi watuletee matunda hapa chini. Sijui hao watu tuliwatoa wapi hawa. Asante Munde Keresi.
Asante. Mheshimiwa ambaye ni rafiki wangu wa karibu sana, Mheshimiwa Governor WW, Deputy Governor, wangwana wa Bungoma, bapapa, bamai, baele, babana befwe nibo khwichilekho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Jack Kawa, MCA wa Mebokoli, ndianano khubela babana nibo weleka khwelesha. Niko hapa kwa sababu ya maendeleo. Mbakara mufubi alisoba khusya, khanoba khusya ali inyuma akhakecha. Nanu wamanya ali omwana womutambi, omwana womundu waya chikhafu, yesi alisoma mala kekhale nende bana babe batachile basale. Si ni Mungu peke yake akatuletea Mheshimiwa Governor? Wenye walikuwa walikuwa wakafanya vyao, lakini mtu ambaye Mungu alitupea na akakubali kufanya kazi is none other than Wycliffe Wafula Wangamati. Omusi kutoka kiongozi yesi we Bungoma, bandu base khundekerese, ambaye hayuko hapa siku ya leo na ni kiongozi, jua huyo hawataki mazuri, anatakia familia yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Benye baruke batambi, benye baruke masikini, benye baruke bandu bakhasoma ta, ili waendelee kuwa hapo na sisi watu wetu wanaumia. Mheshimiwa Gavana, utakuja kwangu, tutaongea maneno.
Esese ndi mu UDA, but I want to assure you today ya kwamba I am going to support you usiku, mchana, iwe wapi, mbele, nyuma, naenda kutembea na wewe ili uendelee kuwa, ili mtoto wa maskini naye pia aweze kusoma. Mungu amani akaweza kubariki sana.
Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Bungoma, Gavana mchapakazi, naibu wako, kwa heshima za itifaki zote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mulembe. Mimi naitwa Wamusai Simiyu, mjumbe wa watu wapenzi wa Siboti, Deputy Speaker Emeritus. Mimi ni mfuasi sugu na mkereketwa wa ajenda ya Gavana Wangamati. Leo tukiwa hapa, tumekuja hapa kusherehekea the fifth cohort ya Gavana Wangamati Scholarship Launch. On the same breath, tunataka kusherehekea wanafunzi wetu ambao walikuwa the first cohort na wamepita mitihani vizuri sana, putting Bungoma on the map of this country and this world, akiwemo Ian Mwai Toyota kutoka kule Siboti na wengine wote tunasema asante. Jambo la pili, nataka kusimama hapa leo hii katika hafla hii tunaposherehekea the Tom Mboya wa Bungoma, wa Western Kenya na Kenya hii, Gavana Wangamati. Kuna wale ambao ni wahudumu wa Ibilisi, the naysayers, prophets of doom, ambao wana criticize agenda hii ya Gavana Wangamati. Nataka kuwaambia kwamba wale ambao wanarusha mishale kwa mambo ya Gavana Wangamati, including and not limited to Majimbo Okumu wa Khalaba. Mheshimiwa Majimbo Okumu wa Khalaba, nataka nikuambie hii, wacha mpayuko, give us peace, give us a break, wacha Gavana Wangamati afanyie watu wa Bungoma kazi. Sisi kama waangwana na wachapakazi Bungoma hii hatutakubali mtu ambaye hana ajenda na hana misimamo ya watu wake kuja kutusumbua na kutuhangaisha. Gavana Wangamati, nataka kusema kwamba sisi as a leadership we will stand by you, with you and for you. Tano tena, Gavana Wangamati, asante sana.
Haya, mimi ninaitwa Mheshimiwa Joram Wanjala, MCA wa Bukembe East Ward. Bandu befu, omwami afume. Wapi nione mikono ya watu jamani, Bwana awabariki sana. Ese ndaloma Lubukusu mala haraka. Ne wenya omanye omundu ode kumoyo kwalisa. Omundu ukhenyelanga omwana wo omundu ta. Omundu upinga Gavana Wycliffe Wangamati. Muende muombe Mungu, wazazi na munyano, muombe Wycliffe Wafula Wangamati katika jina la Yesu. Olikali bamareba khuli wachenda iwe, khuli wachenda iwe. Kali bamareba khuli wachenda iwe, inyinga ya khucha ingo. Kanga inywe kali bamareba khubikholwa bibyo iwe, bikholwa bibyo iwe. Kali bamareba bikholwa bibyo iwe, inyinga ya khucha ingo. Wele Papa, Wele Khakaba, Wele Sibumbi wabumba likulu na liloba. Ndi khumasikamo Wele Papa. Omukami balanga bali Wangamati nga nakania mwinjilamo. Kaloma ali omwana omutambi yesi asome, ili akanane khumesa ndala nomwana omutajiri. Wele Papa khekhusaba lukendo lwa bana bano orekho chimbabasi. Wele Papa, khekhusaba babana bano bafanikiwe, baishe enyuma, bayete family yabwe. Omwami Wangamati, khekhusabila Wele Papa mungaki ndekeresie tarehe 9 kumwezi kwa 8, babandu bakhubonda bwene bola khwibokisi babene barekho bali Wangamati, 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 Wangamati. Saba khulina lya Yesu Kristo wabukula lilo nacha mwikulu.
Asante. Kwanza nataka nichukue nafasi hii nikaribishe watu wote wapenzi wa rais wa kaunti ya Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati, hasa watu kutoka Webuye East, Ndivisi Ward, Miu Ward na Maraka Ward. Bwana asifiwe. Omwami afume. Kwanza niwaambie karibu, tulipokuja tu kukaribishana. Mimi ndio Mheshimiwa Ali Machani Mtoka, wengi huniita Mheshimiwa Balala, nikiwa MCA mahali mmekaa hapa. Pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha ODM Bungoma County. Nimekuja hapa kwanza, Your Excellency Governor Wangamati na deputy wako, mawaziri wote, mainasio mlianano na washikadau wote kwa mambo ya elimu, kwamba in Webuye East kitu sisi tunaweza jivunia sana kama viongozi ni mambo ya elimu kutoka kwa Wycliffe Wafula Wangamati. Niko hapa na viongozi wangu, tukiwa kwa bunge pia nami hufanya chini ya wenzangu. Uzuri wao wako kwa chama ya UDA, but uzuri wanaunga Wycliffe Wafula Wangamati. Sema sima mbachukia kweli, hawa ndio tulipigana nao vita wakati walikuwa wanataka kufukuza gavana asiwaletee scholarship. Sasa hawa nikiwaona ndio marafiki wa dhati wa Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati, as much as they are in UDA. What am I saying? Chama ni kama nguo. Leo unaweza vaa hii, kesho uvae kingine. But ile kazi unafanyia watu wako ndio mwananchi wa kawaida anafaidika. Bandu base khwaiba nende chikanzo chaiba we former councillors muko hapa. Najua muko amushwa, lakini muko hapa. We have the chiefs and retired chiefs wako hapa. Omundu mumali bari umundu wa Bungoma abona maendeleo kechi abakasomia omwana. Namweta sisi kama watu wa Maraka, Your Excellency, mimi niko kwa chama cha ODM. But hii county mfuasi yeyote wa chama cha ODM atakupigia kura. Mfuasi yeyote wa chama cha Jubilee atapigia Wycliffe Wafula Wangamati kura. Na MCAs ambao walifanya kwa niaba ya kutaka kufanyia watu wao kazi, kama Mheshimiwa Chemion, kama Mheshimiwa Mwambu, najua yeye tunamuombea aende ubunge, hao watapigia Mheshimiwa Wangamati kura. Lakini umundu we kumwoyo kumubi, au umundu we kumwoyo kwekhalikhirwa, mtu mwenye akikupata anaweza kuwekea sumu kwa chakula, hatapea Wafula Wangamati kura. Sisi hii kura natafuta kwa urafiki. Nawaomba tukitoka hapa, kwa sababu ya mapenzi ya hao watoto, watoto wa Maraka hai, watoto wa Maraka hai, wazazi wa Maraka hai, kama mnanipenda mimi, pigia Wafula Wangamati kura. Kama mimi unanichukia, mimi ukininyima, lakini pigia Wangamati kura. Sababu kuna mtu anipendi mimi na anapenda Wangamati. Na kuna mtu anapenda Raila na anipendi mimi. Pigia Wangamati kura, pigia Raila kura, sababu devolution ili iwe na maana kwa mtu wa kawaida lazima tuwe na pesa mingi. Najua wazungumzaji ni wengi, lakini umwami Wycliffe governor, Maraka performanga bulayi sana. Halo? Kama unasikia Webuye East imefanya vizuri, it is Maraka in particular. Walimu wa Webuye East nawashukuru kwa kazi yenu. Walimu wa Maraka, hongera. Nataka niwaombe na niombe governor. Hizo nafasi umenipa papa, noma ndi asante, lakini niongezee zingine nyingi. Na wewe Maraka khesa bane wandolere so upachimbi. Halo? Omanye nize host, noli host wale akakusaba bakhuwa kweli.
Na hizo nafasi zinakuja kama wewe ni rafiki pia wa governor. Omwami sasa khupanga liye ta. Wakati bakhuyila mu senate nema nawe. Wakati wabenya khwimbicha nema nawe. Wakati bapingile budget, omwami Chemioni nende Mwambu ne khwima mubunge khuri osome budget wane scholarship nema nawe. Wakati yekhucha khukura tarehe 9 ndema nawe. Chinafasi che umbelese undasakha 50 mwami. Asante, Wele amulindeko. Hiyo majina yenye tumepewa usipige kelele, wale wachache wenye wamekuja imekuwa launching, lakini ziko nafasi zingine gavana na arana khucha naye nacha khulia siakhulia sia akoloba ndamusaba kanda sechindi samusoma ona mungaki. Asante.
Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Naibu wa Gavana, uongozi wote ulio hapa, abandu ba Tongareni mulembe. Sutakho muri bamile Tongareni khubone. Tongaren, Tongaren. Aya, watu wote wa Bungoma tuinue mikono nione. Basi mimi naitwa Mheshimiwa Bethel Mwambu, naibu wa wachache, kiongozi wa wachache ambaye yuko hapa. Nese nenya khuloma khosa lilala. Olabona omundu oria khuchochomala sanyala kayila engo bumekele ta. Na gavana waloba khuchunga enyanga luno bamayi balakhubela khubela wakhusuta kumusiko aye khwelukha engo luno basakhulu khukobola ewefwe. Abwene bamayi mukhakhuloba ta sikila bakhuyetile bana nibabe khwelukhanga chiproblemu nona khukobola khwakanileko mukhubela. Likhuwa limalilisi, mimi nataka kushukuru kwa sababu ya hii program. Mkala muue na haki umpe. Nataka kusema kwamba Mheshimiwa Gavana Wycliffe Wafula Wangamati na naibu wako pamoja na bunge letu ambao liko hapa, Waheshimiwa MCAs, nataka tuseme ya kwamba it is never one-sided, it is two-sided in the county government. It is the executive and the county assembly. We have done it, we say we are proud, and we are looking forward to see such happening again in a mighty manner. Sasa kati ya kazi ambayo umefanya Mheshimiwa Gavana, mmoja kati ya MCAs, next time tukiwa hapa, please tengenezea mimi kiti ya ubunge wa Tongareni, kwa sababu mimi ndiye nitakuwa mbunge wa Tongareni. Namwe sina bakosi? Mai, onyala wabela khumundu otile simbo niyo manya oli kimiaka kiawele. Ochichanga khalimo kumuya ta? Ne onololesa khalimo kumuya? Wele omungaki amwe chikhabi.
Asante. Jina la Baba libarikiwe. Hebu tusalimiane tena wakazi wa Webuye. Yangu yatakuwa machache. Kwanza nataka kusema mimi ni mchungaji katika kanisa. Na Biblia inasema katika kitabu cha James 1:27, inasema dini iliyo bora sio kwenda kila siku kwa hilo jengo ambalo tumejenga. Dini iliyo bora ni kuwatembelea mayatima na wajane na wasiojiweza katika jamii. Hiyo ndio Biblia inasema. Na kwa hivyo kila ambacho kinaendelea hapa leo ni kuwatembelea hawa watoto ambao wanatoka jamii ambayo haijiwezi, jamii ambayo hawangeweza kufaulu maishani mwao. Na gavana na serikali ya kaunti ya Bungoma imewatembelea na inawainua. Kwa hivyo hiyo ndio dini iliyo bora. Jambo la pili ni kwamba Nelson Mandela anasema ukitaka watu wawe sawa katika jamii ni kuwapea elimu. Na kwa hivyo siku moja hawa wanafunzi ambao wako hapa watakuja kukaa meza moja na wafalme wa nchi hii kupitia kwa hii elimu ambayo wanapata leo. Mumeona hawa wanafunzi wanatembea, hata sare tu ni shida. Baada ya miaka 4 watajiunga na vyuo vikuu, na baada ya hizo miaka 4 za vyuo vikuu watapata kazi nzuri na watakuja kuinua jamii yao na jamii ya Bungoma. Na najua hawa wanafunzi wanaenda kufanya vizuri. Mmoja wa wale wanafunzi walifanya mzuri anaitwa Toyota, alikuwa anasoma darasa moja na kijana wangu Kakamega High School. Mimi nilikuwa na uwezo ya kulipa karo, na huyo Toyota hakuwa na uwezo, mzazi wake hakuwa na uwezo, lakini alipata alama ya A plain kutoka Bungoma hii kwa sababu ya mikakati ya county scholarship ya Bungoma.
Pigieni gavana makofi. Kama hiyo scholarship haingekuwepo, huyo kijana Toyota leo hii hangekuwa amepata hiyo alama na pengine angekuwa amepotea kule mtaani. Kwa hivyo hii program itawasaidia wanafunzi na watakuja kuwa watu wa manufaa katika jamii yetu. Jambo la mwisho, mimi ni mwana UDA na kama kiongozi wa UDA, mimi hapo juu, unajua mimi nampigia William Samoei Ruto udebe. Vile ndugu yangu amesema anapigia Raila Odinga, mimi napigia William Samoei Arap Ruto, na sisi ni marafiki. Mumeona tunagombana kweli? Yeye anasema pigia Raila kura, mimi nasema pigia William Samoei kura. Na nyinyi wananchi si mta make decision hapo mbele. Na ile decision nyinyi wananchi mta make ndio sisi tutafuata kama viongozi wenu. Sababu siasa sio kutusiana. Siasa ni kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi namwombea Samoei pale juu, lakini hapa chini niko na rafiki yangu hapa, Bwana Wangamati, ninamwombea kwa sababu ya hawa watoto. Kwa sababu ya hawa watoto wapate kusoma mpaka wafike university, wanahitaji yule mtu ambaye alikuwa na hilo neno ndani ya akili yake. Kwa hivyo tunamwombea, mumshike mkono na tumpitishe aendelee kusaidia watoto wetu. Asanteni sana, mubarikiwe sana.
Your Excellency, allow me to give 30 seconds. Kubende, 30 seconds, 30 seconds. Joseph, come. 30 seconds. Zikiisha, before we invite the DG. DG, you'll invite the other guests before you invite His Excellency to save on time. Kubende, 30 seconds, kindly.
Mheshimiwa Governor na wanafunzi na viongozi wa tabaka mbalimbali, Bwana asifiwe. Omwami afume. Tumusifu Yesu Kristo. Bamayi bebulanga bali khano. Mayi bebulanga bali khano. Bali nanu umanya burafu bw'omwana? Mayi umanya burafu bw'omwana. Mwana nalwala burafu bw'omwana. Mayi umanya burafu bw'omwana. Mwana nakhuluma burafu bw'omwana. Omanye bandu bakenda sa khungo khuno, mwami Governor, they do not know the pain niyo bamayi bano babiriramo ta. So bamanyile busiro nibwo bamayi bano babirirangamo khulela abana bano ta. Nono sebaelewe scholarship ili na umuhimu kiwango sina tawe. Omanye sibala syachile nesionekha. Mimi mkiniona hapa hivi, hata sana sana sio kupenda kwangu. Mimi mwaka wa 2017 nilikuwa Nairobi. Mala omwami Mheshimiwa Senator Moses Masika Wetangula wecha wananga. Kambolela Lusaka webile bindu Bungoma wamalileyo, khuchengo khuche khumuminye. Naba ndekukha naye, ne khwicha oli khwola Bungoma ano, nambolela ali ramo, nese ndamo. Mala nambolela ali wanjimile khumukongo. Kambolela ali muno webile bindu, namureba nandi, omundu mukhulu busa khumuminya omwami akholele si? Kamba sababu. Kambalila nibyo kebile. Kambolela ali yuno wamalile Bungoma, khwamulekha khuri abefwe khwabuna. Naba ndasimisia ali ramo, nese simukha. Nenanja khureba bandu kamareba ndi, Lusaka omundu mubi khambole, Lusaka omundu mubi nalwile, Lusaka omwene omubi. Bali khwapa chikura bacha mu county ne beba chisendi chiwamo, Lusaka omwene omubi. Bali ise mukambila enywe kwa munane mukhatima mwapila Lusaka ekura. Alafu baadaye nekecha kambolela kumwaka kuno ali Lusaka saba omubi ta, ali nono omundu mubi, ali sayi sinali aba Wangamati. Nakona, nono ese ndakhufwana ndie ebweni we babandu? Nono ndi khukhole khurie? Ali nono chenja, ali minya Wangamati ndise ta. Ndi bindi byo sendimo ta. Nyo nabwila mwaulile nendila ndi tumeteseka sana kwa chama cha Ford Kenya, wacha wafunge waende. Ford Kenya wafunge waende. Wetang'ula afunge aende. Wetang'ula afunge aende.
Amejitokeza wazi kukomboa Bungoma, yeye ni gavana wetu. Wangamati ni mtu wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, sir. We may now invite Deputy Governor. Thank you.
Halo? Halo? Mmefurahi? Gavana wetu, viongozi wote waliokuja kwa sherehe hii, wazazi na wanafunzi, mimi kabla nizungumuze, kuna wageni wawili watoto wa Bungoma ambao nitawaita hapa. Dada Antonina Sangura amekuwa amesimama kura Tongareni kuwa MP, lakini alikuwa UDA, lakini ametoka huko ana support Governor Wangamati. Kwa sababu ya wakati, Antonina hutazungumza. Mpigie makofi tena huyu dada. She's an advocate of the High Court. Makofi tena. Alafu nataka kumkaribisha Mainasio sekendi moja mbili.
Asante, Your Excellency, the Governor of Bungoma County, Deputy Governor, leaders wote ambao muko hapa, watu wa Webuye East, wazazi ambao muko hapa na viongozi wote na wanafunzi wetu, hamjambo? Mulembe! Mulembe swa! Muli moyo. Governor, niruhusu tu na watu wa Bungoma ambao mko hapa, mniruhusu tu, nimesimama hapa na nina uzito kwa moyo wangu mara pili. Niseme tu kitu. Nina uzito pili. Uzito mmoja ni furaha ndani ya moyo wangu, na uzito mwingine ni majuto ambayo nitasema hapa. Governor, mimi ukiniona hivi ni mama nimezaa watoto. Ukiniona hivi mimi ni mama msomi, niko na doctorate. Na ukiniona hivi pia nilisaidiwa nikasoma vile wakati ni mahali nilifika. Na kaunti ya Bungoma tangu nizaliwe na tangu uongozi ukue, hatujawahi ona kiongozi ambaye amejali masomo kama vile wewe umejali. Wamama wako hapa, wamama wajane wako hapa, single mothers wako hapa, wamama wengine ambao ni masikini wako hapa. Wakati walikuwa wanahitaji usaidizi, walikuwa wanawekwa seli, walikuwa wanawekwa market. Lakini wewe umeleta jambo ya kusema mtoto yatima, mama mjane, mama single mother, mama masikini anaweza pata scholarship bila kuingia kwa mfuko na atoe nguo juu. Umetusaidia Governor, umetusaidia Governor, umepea heshima kwa mama. Governor, umefanya mama kuwe na heshima. Umefanya hata mama hata kama anafanya kwa baa anahangaika ajiuze mwili ndio apate fees, umetupea heshima. Wamama muko mnafurahia gavana wetu? Education is the greatest empowerment and the greatest equalizer. Watu wasomi wamesema hapa. Mtoto maskini atasawazishwa tu na mtoto tajiri kwa masomo, na hiyo umetupa. Pongezi, pongezi gavana. Tunakuomba Mungu wa rehema, vile mwingine ameomba hapa, tunakuomba watu wa Webuye East, kama tunataka watoto wetu wasome waendelee, tarehe 9 mwezi wa 8 mupigie Wycliffe Wafula Wangamati kura. Wangapi watapigia Wycliffe Wangamati kura?
Hiyo ni uzito wa furaha ambayo niko nayo. Nyinyi mnajua mimi natafuta kura. Mnajua nililima mkaa na hasa niliweka kipaumbele masomo. Watu wa Webuye East mnaweza shuhudia. Nilijenga mashule kwenu, nikajenga Wabuhonyi, nikajenga Lutaso, nikajenga Misimo, nikajenga Miu, nikajenga na Makemo. Ilikuwa ni kwa ajili ya masomo ya watoto wetu. Ukweli uongo? Naomba kura, nikirudi tena munipe kura, tusaidiane na Wangamati, ile scholarship zake 7,000, hata nami nikiwa maima wa county si nitaongezea elfu zingine 3, watoto wetu wafanye nini? Wasome wote. Ya mwisho, uzito wangu mwingine, uzito wangu wa mwisho, kuna mtu ameweka watu wa Bungoma County kwa jela, into captivity. Amefanya watu wa Bungoma ni watumwa katika nchi yao. Na huyu mtu ndiye hataki watoto wa masikini wasome, hataki nyumba yoyote ionekane katika kaunti hii. Leo ninatangaza na mnisikize vizuri. Tunataka kubomoa gate ambaye imefungia watu wa Bungoma kwa utumwa ambao watoto wa masikini hawawezi kusoma. Njia ya kubomoa hiyo gate, munisikize, ni kuhakikisha tunapigia kura Profesa Kibanane Ngome akuwe seneta wa Bungoma County, tuweze kutoa mtu ambaye ana kifunguo ya utumwa ya Bungoma. Sijui kama mmenipata. Tubomoe gate ya utumwa katika kaunti ya Bungoma na kuibomoa na kuhakikisha tumepigia nani kura? Ngome Kibanane. Yule ambaye anafikiria ako na title deed ya Bungoma, tumwambie PO Box wapi? Home. Bandu be Webuye East, mukhakhupile kura njukhe. Mukhakhupile kura njukhe. Your Excellency, karibu.
Mimi nitazungumza mambo mawili matatu kwa sababu ya muda, kisha nimuite gavana wa jimbo la Bungoma. Lakini ndipo nizungumze sehemu hii ina furaha, lakini ile watu waliokaa upande huu siwaelewi vizuri. Mumefurahi sehemu hii tu, mumefurahi. Asante. Sasa wote wako kama huku. Mimi nitasema mambo mawili matatu. Mzazi, kama uko hapa unisikize. Unaweza kufanya mambo mengi, lakini investment inaitwa investment in human capital, kusomesha watoto. Hiyo ndio itakutoa wewe na watoto wako kwa ufukara, na hiyo ndio kazi gavana anafanya. Lakini kuna enemy wa programu hii mmoja, na hiyo kitu ndio inaua Bungoma. There is something called in English the culture of lies. Nimesikia Lusaka akizungumza akisema yeye ndiye alianzisha hii program. Sijui kama mmesikia ninyi. Amekuwa Kasulu akasema ndiye alianzisha nini? Hii scholarship. Hiyo kitu inaitwa the culture of what? Lies. Hiyo kitu ndio itaua Bungoma. Ule uongo. Kusema kitu yeye angalisema anamshukuru Wangamati kuanzisha program, lakini aseme yeye ndiye alianzisha. Sasa hiyo ni moja. Nyingine ambayo inaua Bungoma is called the culture of fear. Uoga. Watu kuwa na uoga. Wanasema mtu fulani ni mubaya, lakini wana uoga wa kumwambia wewe umekuwa huko umetosha, utoke. Hiyo ndio taabu ya pili ya Bungoma kubwa sana. The culture of what? Fear. Na mimi nataka niseme hivi, mkitaka watoto wetu wasome, the next program that Governor Wangamati must do anaporudi na MCA ambao wako hapa, nataka kumuomba, we must begin a HELB scheme for Bungoma, ili watoto wetu wanapomaliza form 4 wakienda vyuo vikuu or MTCs and so on, wanaomba HELB ya Nairobi Na wanaomba HELB ya wapi? Bungoma. Gavana, hiyo ndio itakuwa ajenda yako ya kuhakikisha kwamba hawa watoto unawalea kabisa. Na mjue elimu, ukisikia nchi yoyote imepiga hatua kubwa ya kimaendeleo, huwa ni elimu. Hiyo ndio sababu huyu mzali ambaye amekufa, Mwai Kibaki, alisema it's one of the pillars of what? Vision 2030. Na mkikumbuka historia, wakati Second World War watu walikuwa wanapigana, na nchi ambayo ilipata cha mtema kuni kushinda zote ilikuwa ni nchi ya Japan. Wakabom Hiroshima, mkikumbuka, na Nagasaki. Hizi nchi ziliangushwa. After that, the government of Japan invested very heavily in education from ECD, primary, secondary, university for free. Na tukitaka Kenya iendelee, we must move in that direction of giving free education from every level. University education in Kenya is becoming very, very expensive. The government must increase the capitation. Na mimi ninamwambia kitu kimoja, nimefanya kazi na gavana Wangamati vizuri, lakini kwa sababu kuna mtu mmoja anasumbua watu wa Bungoma, khwaba nende epusi yalichanga chimbeba. Chimbeba chaba ne kumukutano, wale hawasikii Kibukusu watauliza jirani. Chimbeba chaba ne kumukutano, chiri khukhola khuriena nyo khube safe? Chabola chiri ingila eli endayi, khuwenje ekengele khuboye epusi mwikosi, neicha nekhuwulira nekhwikisa. Wakasema hiyo plani, wakapiga makofi, wakasema hiyo ndio plani ambayo inatakikana. Sasa wakafika hatua ya kufanya implementation. Bari nono mbeba sina elasuta ekengele iche efwale epusi mwikosi. Buli pusi iri, "Ewe rangira." Buli pusi iri, "Ewe rangira." Hiyo ndio tabu iko Bungoma. Tunajua tabu yetu, enemy wa scholarship ya Gavana Wangamati ni mtu mmoja anaitwa nani? Moses Masika Weta. Huyo ndiye enemy ambaye hataki watoto wasome. Sasa inapofika time ya kuvalisha hiyo pusi ekengele, niliona watu wanaanza kurudi nyuma. Mimi nikasema, mimi nitakubali niende nivalishe hiyo pusi kengele. Mumekubali nivalishe hiyo pusi kengele? Mbebe mikono wale wamekubali kuvalisha hiyo pusi kengele. Gavana, nikimaliza ndipo nimuite gavana. Omukhana nende mini gavana sikekhebukhanga enyuma ta, niye achenja sa likenda. Omusoleli niye okenda nikekhebukha ari omukhana oyo. Nono gavana ewe endelea sa khukenda, ese nja khufwala epusi yekengele, mana huwa anasema omundu khu mundu, omundu khu mundu ndiye ngome. Ataona cha mtema kuni. Gavana, kuja uzungumze na watu wako.
Huwa 2017 ne maswali kumusala
Asante, asante. Hello. Hello. Mheshimiwa Deputy Governor wetu wa jimbo la Bungoma na viongozi wote wenye wako hapa na wanafunzi na wazazi wa Webuye East na viongozi wengine, mzazi wangu Mzee Patrick Wangamati na wanabodaboda wenye wako hapa na kila mtu, Bwana Yesu asifiwe. Vile profesa amesema hii line, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Wana Maraka, Bwana Yesu asifiwe. Wana Miu, Bwana Yesu asifiwe. Wana Ndivisi, Bwana Yesu asifiwe. Sisi zote, God is good and all the time. Kwanza, mimi nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema, siku tarehe 25 March, ambapo ametuwezesha sisi tuje hapa tukutane nanyi tuanzishe program ya wanafunzi wa cohort namba 5 Bungoma County. Ya pili, nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru wote kwa kuja hapa tuwe pamoja. Siku ya leo imekuwa siku ya Webuye East, hasa ni siku ya Maraka Ward. Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru wote kwa kupata nafasi muje hapa, MC Mamwesi, kwa kujitokeza muje hapa. Tunaanza program ya kulaunch the fifth cohort ya Wangamati Scholarship Program. Ya tatu, nataka kuchukua fursa hii kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Bungoma, kwa niaba ya watu wa Bungoma, kutoa rambirambi zetu kwa familia ya aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Mimi nachukua fursa hii kwa sababu Mheshimiwa Mwai Kibaki, kitu yenye alifanyia Kenya hii, yeye ndiye alianzisha free primary education katika Kenya.
Mambo ya uchumi yenye tumeona iking'ara baada ya serikali ingine hiyo ni Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na leo mimi nasimama hapa kama gavana wa pili wa jimbo la Bungoma, na nataka kutoa rambirambi zangu kwa familia, kwa Rais Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, kwa serikali yetu ya national kwa kumpoteza aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Wacha tuchukue dakika moja mbili, we observe some silence in respect. Sisi zote tusimame. Asante sana, wacha tuketi chini. La nne, siku ya leo ni siku muhimu sana, na kwa sababu ya matanga ya Mheshimiwa Mwai Kibaki, mgeni wa heshima siku ya leo alitakikana kuwa cabinet secretary wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa, lakini kwa sababu siku ya leo rais wa Kenya alikuwa anapokea ule mwili wa aliyekuwa rais wa tatu katika parliament, ma cabinet secretaries wote, wabunge wote wamekuwa huko Nairobi, lakini mimi nimesema leo tuje hapa, as much as we are mourning the former president, lazima pia sisi tuendelee na kazi yetu ya kupeleka vijana wetu shuleni. Hebu jipigie makofi. Nitasoma hapa speech kidogo kwa sababu hii program ni ya maana sana. First, let me thank members of the County Assembly of Bungoma who have continuously supported the budgeting process of the Wangamati Scholarship Program. Now, pigia pongezi waheshimiwa MCAs ambao wamekuwa mstari wa mbele ya kuweka pesa kwa bajeti so that we can continue. Hebu wapigie wote makofi. To the young girls and boys who have beaten all odds to win the Wangamati Scholarship, this is your day. Hawa vijana wenye wamepata nafasi ya kuingia katika Wangamati Scholarship, this is your day. To the teachers and parents, your work is manifest in the presence of your pupils. Sons and daughters is here. Thank you very much to the teachers and parents who have done their work. To staff who went deep into the nook and cranny of your villages to search for the most deserving cases, I want to say to the staff of the county government and led by Betty Mayeku, thank you very much for what you have done today. To Dr. Betty Mayeku and team, you have done a fantastic job of this program. What you have done over the last 5 years, Betty, Rose, and the entire Department of Education, I want to say we are proud of you and thank you, thank you very much. We started this initiative in 2018 as part of my belief that through education, we will lift our people out of poverty. Today, 5 years later, I still hold the same philosophy that through education, the son and daughter of Mama Pima, Mama Mboga, will one day sit on the same table with the son of Wangamati Wycliffe Wafula. Through this program, we are working to create tomorrow's leaders, doctors, teachers, engineers, actuaries like myself, and economists. There is also a bursary outside the scholarship program. We have a bursary for our boys and girls who miss out on the Wangamati Scholarship Program. Ni vizuri tuambie kila mtu mwenye yuko hapa kuwa kando na Wangamati Scholarship Program tuko na bursary scheme yenye tunapatiana outside the Wangamati Scholarship Program. As we unveil the list of successful applicants today, our pioneer class of 500 students sat their KCSE results This year, and the results are out, and I'll be talking about it later on. Another 3,150 are continuing in different schools across the country. This year, we have lowered our mark to 300 marks. Lakini tumeenda pia area zingine, tumechukua chini ya 300. Tumeenda mpaka 250, 240, penye tumeona there is need for affirmative action. In some areas, we went even further down to below 300 to ensure that every village, every village of this county benefits from this scheme. Tumeenda area zingine ambao watoto wamepata 220, 230, 250, kuhakikisha kuwa every village katika Bungoma hii tuna watoto wako ndani ya Wangamati Scholarship Program. This scholarship has become the single biggest motivation for our candidates at KCPE. Every after exams, young boys and girls walk into my office with result slips in their hands, reminding me of my promise to see them through high school if they scored a certain mark. In 5 years, the number of applicants has grown from 987 in 2018, 1,020 in 2019, 1,479 in 2020, to 500 last year. This year, the number of applicants shot to 8,000 applicants. Hence, the decision to increase the number of beneficiaries this year to 7,000 beneficiaries. Some of our students at top schools, including Alliance, Alliance Girls, Kenya High, Pangani, Mang'u, Maranda, Kapsabet Boys, Kakamega High, Moi Girls Eldoret, Friends School Kamusinga, Lugulu Girls, Maseno, St. Mary's, Kibabii. To the parents, these are your children. You have done a fantastic job of bringing them up. Just remember, they are also my children. I see I will do what a father does to keep them in school and on your part. Nataka kuambia wazazi wenye wako hapa, hawa vijana ni watoto wenu, lakini lazima mjue hawa vijana pia ni watoto wa Wycliffe Wafula Wangamati. Naambia hawa vijana wenye wamekaa hapa na wasichana, ukitoka hapa jua, ukishaingia kwa Wangamati Scholarship Program, now you become a daughter and a son of one Wycliffe Wafula Wangamati. Na nazungumza hivyo, sizungumzi kwa sababu ya kura. Last year, wazazi hao hamwezi jua, mimi nilianza program ya kutembelea watoto wangu shuleni. I went to Maranda, I went to Kenya High, I went to Alliance, I went to Cardinal, I went to Chesamisi, I went to Naitiri, I think. Sasa hawa watoto nyinyi mkiwa hapa, when you walk out, know that you are daughters and sons of the Governor Wycliffe Wafula Wangamati. To the students, congratulations for making it this far. It is for your resilient hard work, sense of purpose that you are seated here. With this scholarship, each one of you has a clean slate to rewrite the history of your life. Wewe ukiwa hapa kama mwanafunzi, don't look back penye umetoka. Usiangalie mamako amekuwa akifanya nini. By giving you a scholarship, we are giving you the opportunity to rewrite your story and rewrite your family story. To succeed in life, you need to seek excellence beyond academics. Make friends in school. They will count long after you have left school.
Commit yourself to the Almighty God. Thank God for every day, for this and many more opportunities to come in your life. Remember to honor and respect your parents. Wewe ukiwa mwanafunzi ukitoka hapa, kwa sababu unaenda Alliance, kwa sababu unaenda Misikhu, know one thing, your parent remains your parent. Hata kama mzazi wako ni mama pima, ama mzazi wako ni mama mboga, ama mzazi wako ni bodaboda, huyo mzazi, they remain your parent. Hello? And always respect them and honor them. Keep the highest standards of discipline. Watoto wengi, and I'm talking to my daughters and sons, are you there? Sijasikia. My daughters and sons, are you there? Keep the highest standard of discipline. And in life, one thing that watu wengi huwa wanasahau, and I want you to practice every single day. Mtu akikusaidia maishani, just learn to say thank you. Hello? Mtu akikusaidia, kama ni mwalimu, kama ni jirani, kama ni mwenzako, ambia mwenzako thank you. Those two words itafanya akusaidie vingine. Bwana Yesu asifiwe. While in school, take up leadership positions. Ukienda shuleni, sio kusoma peke yake. Ukipata nafasi to participate in extracurricular activities, do so. Ukipata nafasi ya kwenda kwa drama classes, do so, so that you can develop your personality. Learn to go to bed early and to wake up early and always keep time. Learn to give. It doesn't have to be money. It could be your time, your attention, the only way you can receive. In whichever way, my daughters and sons, tafuta njia ya kupatiana. Always be giving. Kusaidia mtu, kufanyia mtu kitu, you will be ready to receive back from that person. If you did what I've said, without fail, not even the sky will be the limit to your heights of achievement. Go out there, do us proud. School is where your dreams become a reality, but it is also where you grow up. So do not be afraid to make mistakes if you must learn. Bwana Yesu asifiwe. To the teachers, to the primary teachers present here, continue reminding pupils of the existence of Wangamati Scholarship. Ask them to put in the hard work. We will do our bit as a government to ensure that these kids remain in school and they study up to fourth form and beyond up to university. To the principals who are here, consider creating a scholar's garden. Chairman Kesha, when I visit your schools, I want my children to take me to the trees they have planted in the school gardens. That is how we began to make leaders who respect the environment they work in. Together, let us start on our mission to create the next generation of leaders, a generation that is humble but not cowards, fast but not reckless, humble but not timid, confident but not arrogant, a generation that knows how to give way to the elderly, where men open doors for their loved ones, a generation that values humanity. To friends and partners, the Wangamati Scholarship Program started as my dream. Today, 5 years later, it is way bigger than my dream. It is for this reason that I seek to hand this initiative back to the people of Bungoma County. There is definitely something each one of us can do in our various stations in life to breathe life into an initiative so designed to change the destiny of our children.
Chenye nasema hapa, marafiki wenye tuko hapa, there is something that we can do at an individual level. Yes, some of us can mentor the beneficiaries of Wangamati Scholarship Program. Some of us can adopt one of the beneficiaries and take care of their shopping. If we can do so, do shopping for them. What I'm saying, sisi zote wenye tuko hapa, na nauliza hata viongozi wenye wamekaa hapa, sisi we can adopt one or two kids and we take care of those kids. Tuwanunulie shopping, sisi kama serikali tutalipa school fees. But we want people to be more proactive and participate in the education of these kids. To the banks, Equity Bank, Kenya Commercial Bank, Cooperative Bank, Family Bank, thanks for the extra scholarships. Equity Bank, KCB, Family Bank, Cooperative Bank wametuongezea scholarships so that we can give the kids of Bungoma County. Leo kwa sababu tuko hapa, before nizungumze kidogo outside my formal speech. No. Oh, okay. Shika, shika. Leo tuko hapa with our very special youngsters. When tulianzisha Wangamati Scholarship Program, tulianzisha 2018. Grupu ya kwanza wamefanya mtihani, imetoka, results zimetoka. Tulikuwa na watoto 500, lakini tumepata results za watoto 281, zingine bado zinakuja. Lakini kwa 281 Wangamati High School. Hello? Wangamati kwa watoto 281, watoto wenye wametoka kwa Wangamati High School wenye walipata A straight ni watoto 16. Wenye walipata A minus kwa watoto 280, bado wengine hawajakuja, zingine zinakuja. Wenye walipata A minus ni watoto 46. Wenye walipata B plus ni watoto 47. Wenye wamepata B plain ni watoto 49. Wenye wamepata B minus ni watoto 56. Wenye wamepata C plus ni watoto 33. Wenye wamepata C plain ni watoto 22. Wenye wamepata C minus ni watoto 11. Hizi results zinasema out of 281 wenye tumepata results, watoto 200 karibu 50 wanaenda straight to university. Hello? Leo tunataka, mimi kama gavana wa jimbo la Bungoma, hawa watoto wenye wanaenda university hawangepata nafasi yoyote ya kwenda hata shuleni. Hawa watoto wenye wanaenda university hawangepata nafasi to dream that they can be a surgeon, they can be doctors, they can be teachers, or they can be actuaries like myself. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeinvite hapa watoto wenye wamepata A na wamepata A minus. Wakuje hapa mbele, wasimame tu watu waone. Simama tu hata kwa hiyo kama wanaweza toshea kwa hiyo. Baadaye. Hiyo karatasi nyingine, I don't know niliweka wapi.
Halo, bandu ba Bungoma ndekeresie. Babana bano khuli nende bana 16 banyole chi A. Khuli nende babana 46 banyole A minus. Hawataongea wote, lakini nataka tu watatu waongee. Kwa hii group khuli nende omwana, we have a young boy who was number 6 in the entire country. Huyo kijana anatoka Siboti, baba yake hana kazi. Halo, wacha nipatie Ian asalamie tu jina na useme chenye unataka kuwa, alafu tuende mbele.
God is good all the time. My name is Ian Moi Toyota. I was at Kakamega School. I scored an A plain of 84 points with a performance index of 87.084 and was ranked number 6 nationally. I will like to thank the governor for the scholarship program. Without the governor's scholarship program, we will not have done this. We stand here today before you as proof that the governor, His Excellency Governor Wycliffe Wafula Wangamati, has made the dreams of young people like me count. He has brought smiles to the faces of our parents today. He has invested in education, seeing as a powerful tool to defeat poverty in our country and to defeat the other problems associated with poverty in County Bungoma. With this continuation of the scholarship program, we believe that in the years to come, we'll be having a change Bungoma. We'll be having very many people who are successful in Bungoma, and we have to also plead the governor that he may also fund our university education so that the grades we have got today will not be wasted. We stand here today thanking God for making me governor in 2017, and we also stand here thanking God for the assurance that our governor will be governor again in August 9 in the polls. We also give the promise that if we succeed in life, we give back to the society. We want a society to be established where the former beneficiaries of the scholarship will be able to give back to the community and to be able to sponsor more poor children in the county. So thank you, Governor Wangamati. Thank you for being our father.
Asante Ian. Kama sijapatia wengine, nataka kuambia wanafunzi wa Mihu, wanafunzi wa Maraka, wanafunzi wa Ndivisi. This young man, when we picked him in 2018, hungeona jina yake, hungefikiria jina yake ingekuwa kwa gazeti vile ilikuwa juzi. This young man, watu wameenda kwao, kwao ni nyumba hata haina, hata ukiangalia huwezi jua mtu anaweza toka hapa. The whole country imekuwa ikienda Siboti. That is what education can do to you. Mimi nawaambia hao wanafunzi wenye wako hapa wa Mihu, Maraka na Ndivisi, we want to see more of you guys like Ian. Hello? Kama tuna mwanafunzi mmoja kutoka Maraka yuko hapa azungumze. Ama kama tuna mmoja kutoka Mihu hayuko azungumze. Kwa sababu tuko Webuye East. Kama tuna mmoja Ndivisi azungumze. Wa Ndivisi yuko?
Our Excellency Governor Wangamati, the county fraternity, parents, students, good afternoon. We are here as a proof, grateful for what we've achieved through the help of Governor Wangamati through this scholarship. Praise God. We thank God for allowing us to achieve and to prove that the money which was invested in us has been invested wisely through the epitome, through the wisdom of Governor Wangamati. And we stand here to prove to the whole country, to the whole county, To all parents back there in the village that we are the proof, we are the project that has come to bear the fruits. And then, as I proceed, and I want to tell us that God does not raise his people to fail them. God raises his own to take them to another level. And I stand here to say, God has raised me as Ian Masinde. God has raised this group to another level. We are not going there to fail, but we are going there to give back. As my brother Ian Toyota has said, we are working to give back to this country, to this county, to these students who are needy like us. And we want to assure our governor, what we will do, we will mobilize our fellow young people, our parents back there in the village, that WWW is worth to be our governor, our second governor of the county. Thank you so much. We are grateful. May God bless you.
Asante. Tuna yeyote mwingine kutoka Webuye East?
Any girl child from Webuye East here?
Kama hakuna, kwa sababu ya agenda, wacha nipatie tuna yeyote kutoka Miu? Tuna yeyote kutoka Miu? Hayuko. Maraka?
A lady?
Kama hawako, najua ya Mheshimiwa MCA anataka waka azungumze, lakini wacha tupatie Tatiana for gender.
Yeah, you can. Up, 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 up. Okay, go.
Balala hayuko, lakini maybe wako. Before this young girl speaks, huyu msichana has been brought up na babu yake. Anatoka huko South Bukusu, Bumula. Tatiana, I think just give you a story na uzungumze moja mbili. She also got a straight A. Amekuanga Pangani Girls.
All present, good afternoon. My name is Tatiana Wabwire from South Bukusu, Kimatuni village. And yes, I've been raised partly by my grandfather and partly by my mother. My father died in 2013, so he didn't have the chance to raise me. But my mother and my grandfather have done everything there is to do to ensure that me and my sister get what we need. And in 2017, when I did my exams, I scored 441. I was in Bungoma DEB. It was that time when the scholarships had not yet been announced. So you're doing your exam, you know that you have done your best all your life and you know you're going to pass. But then the question of your future and where you're going to go to study for your high school is uncertain. You're doing your exams knowing that you're going to do very well and possibly you're going to get the school that you want, but you're not sure that you're going to be able to go to that school. So come 2018, we want to go to school. We've been called to the schools of our choices. You have the fee structure you've downloaded, but then you're not sure how you're going to go. But we thank God that in 2017, when we had the elections, and by the way, we are a very unique class. We've done our exams in election years, 2017 again in 2022. That tells you we are very strong. We can withstand anything. So in 2017, we thank God that we got Governor Wangamati as our governor. And when he came into office in 2018, he started the scholarships. And we are the pioneer class. We are the firstborns. Look at us. Here we are. I like to think that I'm tall, but I know a lot of other people here are taller than I am. So I know you can see all of us. We are the firstborns, and we like to think that we are the babies because we are the ones who are the first class. We got our fees paid. We went to school, and I can assure everyone here that none of us got sent home because of school fees or lacking anything in school. Our governor ensured that we got everything that we needed, including coming to school for visiting. Imagine a whole governor coming to your visiting day. It's something special. And 4 years later, we've done our exams. We've enjoyed ourselves. We've been here as a family. We've grown together.
We have this special family, all of us here together, these connections, and as you can see, all of us have passed. And truly, we are going to help each other just as we have been together for these 4 years. And Wycliffe Wangamati, our governor and our father, has taught us that we need to be united, we need to be a family, and we need to think about development, and we need to give back to our community. It's very important. When you're given, you have to make it your duty to give back. So definitely we are going to universities and big universities for that. And we're going to become very big and important people in this country because we are very ambitious, just like our father. And once we are done with all our studies, because again, we're very ambitious, we're planning to do a lot of things in the university, we're going to come back and give back to our community. Because education is very important. You have to remember that it's what opens the doors to all of our dreams. And I'd like to congratulate my classmates, because they are my classmates, those who are standing here with me and those who are in the audience and those at home. Congratulations for the good work done. Your results are something you should be really proud of, and I hope you've celebrated. And maybe we can all meet again and celebrate. And to the class 8s, those who are sitting here, oh, sorry, former class 8s, those who are going to be in Form 1 in 1 week's time. Congratulations once more for 8 years. It's no joke. What's remaining now is 4 years of high school and the years to come. Put in your best foot because you have the support system. There's nothing you're lacking. The only thing that remains for you is to study and study hard and study well. Remember that you have people to make proud. They have done everything to ensure that you go to school. You cannot let them down. Make sure you have fun and make connections, but remember your studies, they are very important. And as my German teacher would say, because I did German in high school and I have to show off, alles Gute. Thank you very much.
Hello? Mwawulile lusungu luwo? Hello? Mwawulile lusungu luwo? Seli bulayi khusomia? Wacha ketini chini. Pia leo we have invited here continuing students from Webuye East. Hawa wanaenda Form 1, lakini tuna wenye wanaenda Form 2, Form 3, Form 4. Pia simama. Na wazazi wote, simama continuing students. Hawa ni continuing students. This year, December, tutakuwa na watoto wa Wangamati High School watakuwa wanafanya karibu 600. Pia watakuwa wanafanya exams. Hebu wapigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ketini chini. Haya, wacha nimalize na kusema hii. Vandu ba Bungoma, basasi muli anano, muli khu scholarship. Bamama pima, bamama mboga muli anano, wana boda boda. Hii mkiangalia hii hapa yote, inawezekana ama haiwezekani? Nataka hii area mnijibu, inawezekana ama haiwezekani? Mayi nibalomile obela anano mwimbi ali waena wichile kakhesi. Akuje na mtoto wake. Kuja simama huku. Umeitwa wapi? Isenda ano mayi. Nemulola mayi nabele anyala ayila omwana mu high school. Mwalomela asi. Anyala kayila abele omwana mu high school.
Sali sa nga omusasi nga okundi yesi. Omwana wesi kenyekhana asome. Omwana yuno nasoma kayukha alachenja maisha komulosi yuno namwe salachenja? Balamuchekhanga ne baloma bali kebulwa arie. Naye omwana yuno nasoma balaendelea khumuchekha. Halo? Okundi kaba khu radio ali Wangamati khasomie babana be batajiri. Omulosi yuno omutajiri? Bwana Yesu asifiwe. Omulosi yuno omutajiri? Mayi luno, Brian uli anano. Luno esese ndakulila omusoleli, munani, mwanafunzi huyu shopping. Namuwesia shopping, ache esikuli, kameyo, asome bulayi, mala achenje maisha kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Slogan yetu ni hivi siku hizi. Ni job si? Ilila manano. Ni job sio? Bandu befwe nga mwamesha nafasi, khemalile. Mwamesha nafasi khuba gavana namba 2 we lijimbo lya Bungoma. Mala mwanduma khucha khumukhola ekasi. Mala endomalome kamakhuwa kano lulo khusulu asubuhi. Bandu befwe bali sese narure mu Kenya muno. Bali nachile khukenda bibala enje khukhwama nemba gavana. Acha lwongene. Bwana Yesu asifiwe. Lakini basale ababo baba bao khukhwama 2013 mpaka 2017 bacha chisafari 15. Bacha Singapore, bacha Israeli, bacha Germany, bacha khane wine. Bali bakhola benchmarking. Halo? Mala ese nendura mu Kenya, nenye mbole bandu ba Bungoma mundekereshe, bandu ba East. Nendura mu Kenya muno nenjenje, bandipa esese allowance chielefu 100 khusiku. Nendi nende CEC, bamulipa chielefu 100. Nendi nende Balala, chielefu 100. Nono khuli bandu 20, nekhurura muno mu Kenya muno nokhuchenje, mala khuli bandu 20, esiku ndala aba chimilioni 2 che bandu ba Bungoma. Nekhwikhala enje chisiku 20, aba chimilioni chinga? 40. Halo? Esese nachile nalolela bitabu bye county ya Bungoma khukhwama 2013 mpaka 2017. Barumikhila chimilioni 500 khucha khukenda enje eyeyo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ese khwa Wangamati omusakhulu kekhala ano, naloma nandi badala ya khukenda khucha enje eyeyo, mbukule chisendi checho, ende khu scholarship, omwana wa mama Pima, omwana wa mama Mboga, anyole nafasi yesi asome. Halo? Chimilioni 500 chili equivalent nende chischolarship chielefu 10. Halo? Abanga sesi naamua khukenda, andi babana bano seba. Abanga ese naamua khukenda, omwana we Ndivisi wamaloma lusungu olwo, andi sali anano tawe. Halo? That is why ni manano. Nesaya bandu ba Webuye East basasi muli anano mwesi. Nandi tarehe 9 kumwesi kwa 8, nocha khupa ekura kana kana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mulema nende Wangamati tarehe 9 kumwesi kwa 8? Mulema nende Wycliffe Wafula Wangamati? Mala nenya khuloma lino nefunga.
Ne mumesha nafasi tarehe 9 kumwesi kwa 8 bali njukha khuba gavana lundi Bungoma. Nenya khwicha nano nende agenda ya kwanza kho khusomya babana bano khabacha esikuli, bacha sha university, balayukha, balenya chikasi. Agenda yes, agenda embofu niyo khenania baraka ba Bungoma nende agenda enania ba Kenya eli kamakhuwa ke chikasi. Ese ngekhenjukha mu county tarehe 9 kumwesi kwa 8 ndarera agenda ye khucreate chifactories ne khuyeta khu set up chifactories Bungoma so that baraka befwe banyole nafasi mala bakhole chikasi. Bwana Yesu asifiwe. Khendekhelawo khukhwama nano khwalonjele Maraka the next 1 week khwakhucha khukenda ecounty. Tomorrow khulaba Kabula Ward nende South Bukusu abundu bali Kibachenje. Saa 2, saa 3 khulaba Kibachenje. Saa 5, saa 6 khulaba Enasianda. Saa 8 Enasianda aba khukombaye na Bumula Ward nende Khasoko. Saa 8 khulaba Kimwanga khukombaye na West Bukusu nende Kimaiti. Jumatano khwinyukha asubuhi khulaba Elwandanyi nende Siboti. Khuche Cheptais nende Chesikaki. Mala khusunge khurio chiwodi chino chosi khukhola Tuesday bana bano bakhache engo tawe. Nono yesi yesi noli anano mala nokhali anano ta, manya oli khucha khuba nenawe muwodi mwo khulomalome nawe mala khusukume egurudumu ya scholarship ya Wangamati eche ebweni. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. Asante sana. Wazazi na wanafunzi, back again. We now want to, sound engineer. We now want to officially unveil, engineer, to officially now unveil the fifth cohort of the Wangamati Scholarship. Let's all be upstanding. Tafadhali sote tusimame. Sound engineer. Ngoja, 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 sound engineer. Sound engineer.
So leo nina furaha kubwa sana to unveil the fifth cohort of Wangamati Scholarship Program.
Makofi, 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 makofi. Thank you. Maybe Your Excellency, just share the program with the DG and maybe one, the CEC for photography. Sirengo, remove the mic stand, kindly. Exactly. Just next to. Thank you very much. Thank you. Dr. Reginalda, you're a don. Please join that photo kindly. Thank you very much. Thank you. Wakili, please join. Thank you very much. Thank you, Your Excellency, ladies and gentlemen, please, let's all remain upstanding for the national anthem. May the grace of our Lord Jesus Christ,